Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na kijana miaka 26 basi ashtua ulimwengu pale ambapo alibia shirika la Betika 11.4 million. Na kijana huyo basi ni Seth Mwabe ambaye ana miaka 26 na aliacha mwaka wa pili pale University ya Meru, ambaye hivi sasa basi alipatikana na DCI pande za Tatu City, ambaye alipatikana kwa apartment ya 2 bedroom, na kazi yake special ilikuwa ni hiyo mambo na kuingia kwa mtandao ama na kuchezea kompyuta na kuibia kampuni tofauti tofauti za kubeti, naam, ikiwemo Betika ambayo iliibiwa 11.4 million, ambayo hiyo ndio ilimfanya mpaka akapatikana na DCI. Na kijana mwenyewe basi alikuwa anaulizwa maswali hapo, anasema yeye alikuwa anasomea cyber security engineering na hakumaliza. Na je, angemaliza kozi hii ingekuwaje? Hizi hapa video na kuwekea za kijana huyo, make sure unatizama, lakini kabla hujamaliza kutizama, basi nakuomba kaweze kusubscribe ndio kaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Yes, mambo vipi? Wakenya kuanzia leo na waheshimu. Kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Seth Mwabe, miaka 26 tu. Alipofika mwaka wa pili chuo pale Meru, aliwaambia wazake, akawaaga, akamwambia wanangu, wamechuo naacha. Mwaka wa pili akamwambia, mbona unaacha chuo mwanetu, inakuwaje? Akamwambia hapana, mimi naacha chuo, naona bora niondoke tu. Kumbe bwana mdogo alikuwa kasha master kila kitu cha software engineering. Akarudi zake nyumbani, katengeneza ofisi yake nyumbani kwake, na ndipo hapo akaanza mafrekeche yake, mambo yake, eh? Akafanya mambo yake, maujuzi yake, akahaki akaunti ya ubashiri pale hapo Kenya na kuingiza milioni 11.4 ya Kenya, pesa nyingi sana, milioni 11.4 ya Kenya. Ukikonveti kwa pesa ya Kitanzania ni milioni 221. Bwana mdogo kaingiza, afu katulia kimya, anaendelea mitikasi mingine. Polisi wanakuja, wanamuuliza bwana vipi, anaambia mimi pesa sijaziona na nilikuwa nasiangalie huko, nilikuwa naendelea mitikasi yangu. Miaka 26 anajua kuchezea akaunti za watu hivyo. Oya, much respect wa Kenya. Wa Kenya mna akili za kutosha. Miaka 26 na huyu inavyoonyesha, ukienda kwenye akaunti yake inawezekana kuna mabilioni ya pesa. Inawezekana kashaki na akaunti zingine akakausha kimya. Seth Mwabe sio Mtanzania kweli huyu? Sio MTZ kweli huyu? Eh? Sio MTZ kweli huyu? Kiukweli wa Kenya respect. Dogo miaka 26, Ruto inabidi amchukue huyu afanye naye kazi. Ruto inabidi amchukue afanye naye kazi. Huyu bwana mdogo ana balaa. Bwana mdogo ana balaa. Kuhaki.
I'm a cyber security engineer. So the line between, I'm a cyber security engineer.
Sorry?
Yes. So this is what I do. Self security.
Self and check.
Yes.
This is what you have been doing.
Yes.
Okay. And you left university at which year? Which year did you leave university?
Second year.
Second year.
Huyu jamaa anaitwa Seth Mwabe na huyu jamaa inasemekana kuwa amestudy computer science na cyber security, yani in short IT ama information technology, sijui kama unanipata. Na huyu jamaa mwenyewe inasemekana ni university dropout. Huyu jamaa mwenyewe aliweza kuhack into a betting company na akatoa huko 11 million na akaiba huko 11 million, sijui kama unanipata. Na baada ya kuiba hiyo 11 million, ma DCI waliweza kumtafuta mpaka mali yako na wakampata na wakamshika. So yeye alikuwa anajaribu kuexplain kwa koti akisema kuwa yeye alikuwa anajaribu software yenye ameunda, na sasa venye alikuwa anaijaribu, kwa bahati mbaya yeye alishtukia tu pesa zina flow into his account. Sijui kama mnanipata. Anasema yeye hakuwa na mpango wa kuiba hiyo pesa, but ni ile software yenye alikuwa ameunda, so alikuwa anaijaribu ile design ya kuijaribu, akaona pesa zina flow kwa akaunti yake, so akaambia mapolisi is better wachukue hiyo pesa alafu waachane na yeye, yeye aendelee na mambo yake. Sijui kama mnanipata, kwa sababu yeye na
Seth Mwabe, a 26 years old boy, amemanage ku hack system Ya Betika na akaiba 11.4 million Kenya money. Na huyu jamaa anasema kwamba si the first time ye amefanya hii kazi kuanzia 2017. Since 2017 amekuwa akiingia system za hizi mabetika, za hizi masystem za betting, za hizi masite za betting na ana hack system zao, anaiba do ndani na yeye anaishi maisha fiti. Amepatikana pale Tatu City hapo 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 Ruiru. So huyu kijana inasemekana alikuwa anasoma Meru University. Na venye alikuwa anasoma Meru University aka dropped out in second year. Hii ni due to lack of school fees. Alikuwa anatoka kwa familia iko chini, so akakosa kulipa school fees, akaona hey, na yenyewe maparo anasuffer, wacha mimi nifanye nini, nijikate niendelee na hustling. Na alikuwa amesomea cyber engineering, unaona. So huyu kijana ameshikwa juzi, na hata yeye mwenyewe amesema ni yeye amekubali, ni yeye ametaka ashikwe, si ati wangemshika, ni yeye alifanya tu kimakusudi ili wamshike, kwa sababu yeye angetaka wangemshika, ni alitaka ashikwe, na so jamaa amekamatwa, amewekwa ndani. But tujue hiyo na mtu hii Kenya ameshikwa na akafungwa kwa sababu ya hacking, ati amehack account. Kitu hii gava inaweza fanya, hata naona watu wengi kwa comment section wanasema eti huyu kijana apewe kazi direct kwa cyber security kwa sababu kama amemanage kuibia, hiyo ni miaka ngapi tangu 2017, 2018, 2019, 20, yeah, we almost karibu 7 to 8 years akiwa akiwaibia na hawajawahi jua. Na kitu yenye imeshangaisha watu wengi, huyu kijana amekuwa bilionea, trillionaire, Na huwezi muona mahali ya kiringa kama venye hao wase wetu wa nini wanatupigia kelele wase wa forex, eh? Kijana ana make a lot of money but yako silent. So inaweza kuwa hii forex bado ni scam ama nini? Sababu people with money don't talk. People with no money they talk. Anyway, tupatane pale comment section mother, tujue ni aje huyu kijana aachiliwe ama afungwe kabisa, eh? Pale comment section twende.
Big up NTV sababu ya hii story. Sasa kuna ubazenga kwa hapa chini anaitwa Seth Mwabe, kijana mdogo wa miaka 26, uskiba na ameshikwa na makarau sababu inasemekana ameibia kampuni ya betting 11.4 million. Bana, huyu kijana mazee kikam kwa story ya kompyuta. Ni legit mazee, hebu cheki setup yake. Sasa huyu bazenga mazee anaishi pande za Tatu City. Okay, hapa ndio mahali story inaanza. Julai betting company ilikuja mazee kwa wase wa bank fraud ikawaambia, ni aje usikii mazee tumechapanishwa 11.4 million. Sasa si ni hao ma DCI sasa mawase wa bank fraud sasa waingie mboka kujua hey, rada imehappenaje 11.4 million ikapotea. Wakaingia mboka, wakaingia mboka, wakaingia mboka. Sasa usikii mazee after kumaliza kufanya investigations wanakuja kupata kumbe mazee ule mwenye alitoka na hizi maganji ni Seth Mwabe. Sasa si makarao wakashikana wote wakatoka senta yao wakaenda pande ya Tatu City, wakaenda mazee ndio wakafika kwa Seth. Kufika kwa Seth mazee akaogopa kufungua keja. Kuogopa kufungua keja usikii bana, makarao hawakuwa na budi ila kuforce in, waka break in, yani waka break in mazee, wakaingia ndani. Kuingia ndani mazee, wanapata Seth ametulia tu kejani mazee. Seth anaulizwa rada, unafanyanga nini? Seth anasema yeye ni cyber security engineer. Anaulizwa umekuwa cyber security engineer kutoka lini? Anasema kutoka 2017. Anaulizwa na campus uliwacha lini? Akasema akiwa second year. Juu mazee story kwa hapa ni ati huyu bazenga ni university dropout wa pande ya Meru, lakini mazee hata akikuwa ni dropout mazee ikikam kwa mambo ya tech tech, mambo ya computer, huyu ni bazenga mwenye jua anachapanisha kampuni mpaka zinasikia vizuri. Sasa kuna story naona wase wanaongea hapa hivi, story ya hii akili ya uboy kama ako 26 na hiyo akili, by the time huyu bazenga anafika miaka chwani, unaimagine bazenga anaweza kuwa na capability. So story ni akili kama hiyo inafaa kufungiwa kwa jela ama inafaa kuchukuliwa tu mazee iwekwe mahali pazuri, sababu huyu bazenga pengine angekuwa na kazi, pengine hangekuwa anafanya hiyo shughuli ya kuiba. But either so huyu bazenga mazee itakuwa ni kuchukua wakili, atachukua wakili mnari hapa hivi, si ni achukue tu Cliff Ombeta ama achukue Danstan Omari. Danstan Omari kama ametetea watu wameiba mpaka milioni mamilioni 300 hata mabilioni. Sasa hii kesi ndogo ya 11.4 million Omari itamshinda kweli? Sidhani kama itamshinda, but aidhuru, acha tutaona mazee itakuwa na namna gani bana. Lakini Seth Mwabe, hey, hats off, hats off mazee, hey.
Hey, guys, guys. Now, there is this guy called Seth Mwabe, who is a dropout from the university, Meru University. So this guy was studying computer science, I think, and issues of, I don't know, cybersecurity and all those things. Mimi sielewi. So he dropped out. Okay? Then It's like kuna vile aliiba almost 12 million, 11 point something million from a betting company. Just through computer, ta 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 ta, pap, and 11 point something million into his account. Like, this is a genius. This is someone you should not even arrest. You should take him to that betting company to help them. Okay? To help them with protection of their site, because this is a genius. So he was arrested with, I don't know, all those millions. The guy was living in Tatu City. Guys, do you know Tatu City? Do you know how much you pay rent there? And this is a dropout. A dropout. Mi nataka kuambia Kenya, if you want to go far and you want to go far through education, enda tu kwa tech. Technology ndio saa hii watu wanakulia. Technology. Technology, everything is technology. Even this phone is technology. Jua tu maneno ya cyber security, jua tu hacking, computer macodes na nini, you are good to go. Journalism haita kupeleka pahali. Journalism hata siku hizi it is employing nobody. Just comedians are journalists. Okay? Hey, Seth Mwabe. This guy, hey, hii akili inafaa kukua ya Mjaluo, si ya mtu mwingine. Hey, jamaa, by the way, hizo mabetting companies nazo zinatuchukulianga pesa hata zikiwa hacked. Si mnaacha tu jamaa anakula pesa. Wana 11 point something million. Seth Mwabe bwana, this is a genius. This I don't accept and say that now what he did was right, but he has told you that there is a loophole in your system and he is more than you see, but this man, hey, Seth Mwabe a millionaire hivi. Nyinyi muingie kwa tech, mjue vitu za cyber security, hizo ma cyber attack, sijui firewall na nini, hapo pesa iko. Mimi ningejua hata nisingesoma hizi vitu zangu za agriculture, ningeenda tu kwa computer science na nichimbe saa hii ningekuwa mabilionea. Hey, Seth Mwabe. Congratulations bwana, mi nilisikia ati alishikwa na polisi sijui nini, but yeah.